Ina maana mke wangu mpaka sasa hivi umeninunia kweli?
Ndiyo, nimekununia. Leo ndo naona umuhimu wa mimi mke wako mundani.
Kwa nini mke wangu unasema hivyo? Mbona siku zote naona umuhimu wako?
We ngoja tu nikwambie ukweli. Mi sipendi kabisa unavyoishi na mimi humu ndani. Yaani muda wote uko busy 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 na kazi. Yaani ndoa yetu ndo kwanza changa. Lakini mume wangu hunipi muda kabisa. Muda wote ni kazi kazi kazi. Alafu umeanza kunigombeza. Mi sipendi kabisa kugombezwa gombezwa, mi sio mtoto.
Waifu, lakini uwaga unakosea nakwambia.
Mbona unakosea? Mara ngapi unanikosea mimi nakaa kimya?
Basi mke wangu, yaishe.
Ehe, niambie shoga yangu, hupoi? We acha tu Jeni. Jana si nikachelewa kurudi mwenzangu. We, ilikuwa mida ya saa 4. Yaani nilikuwa na wasiwasi lakini nikadanganya kwamba nilikuwa kwa dada. We, Fanya mchezo na Hasani wewe. Mambo yalikuwa ni moto. Jamani, we acha. Aseme nini? Ana cha kusema. Mimi nikajitia pale mikwara mikwara, katulia tuli. Ndoa hivyo. Kama nilivyokuambia mimi Luka nimemchoka. Yaani nimemchoka mapema yani jamani. Yaani sasa hivi hadi nikilala naye nasikia vibaya. Acha umbea na wewe Jeni, nakujua. Aka, mimi hata leo sitoki mwenzangu. Nisije nikashtukiwe bure, ndo yenyewe changa hii. Labda nianze mambo ya saluni ndio nitakuwa huru. Lakini kwa sasa hivi inabidi nicheze kwa akili sana. Haya, baadaye bwana.
Maria mke wangu. Mumeo nimetoka kazini. Njoo basi hata unikumbatie.
Yaani Luka jamani, na una mambo ya kitoto. Sana mambo gani ya kukumbatiana kumbatiana sasa hivi? We njoo bwana ukae hapa.
Yaani kumkumbatia mume wako ni utoto kweli Maria?
Tuachane na hayo bwana. Haya mambo ya kukumbatiana sasa hivi jamani. Bwana, mimi nina jambo langu lile lile. Mimi kule kazini bado ananihitaji. Ile kazi bado inanihitaji, nataka kufanya kazi mume wangu. Nimechoka kushinda nyumbani mpweke hivi. Na mimi nataka nitoke asubuhi nirudi jioni. Niingize na mimi kipato changu.
Lakini mke wangu, ukiwa unatoka nani atakuwa anafanya shughuli za humu ndani?
Kwa hiyo Luka, unataka kuniambia umenioa mimi niwe nafanya shughuli za humu ndani? Yaani umeoa ausigeri wako au anakufanyia shughuli za humu ndani? Kukufulia, kukupikia, kukutandikia kitanda, eh? Ndio unachokimaanisha sio? Mimi ni mke, nina haki. Mimi sio ausigeri wako.
Unajua sijamaanisha hivyo Maria mke wangu. Namaanisha tutafute solution juu ya hili.
Labda tutafute ausigeri, tutafute binti wa kazi ambaye atatusaidia kazi humu ndani.
Ni wazo zuri mke wangu. Haya basi, mimi nipo chumbani. Mke wangu, twende basi tukalale, maana muda umeenda.
Ah, mume wangu hapana, mimi bado namalizia movie. We kama unaenda kulala nenda tu.
Movie wakati nakuona muda wote upo kwenye simu yako unaperuzi.
Luka jamani, mbona unanisumbua? We mwenyewe si una simu yako, si uperuzi kwani umekatazwa? Alafu kingine, mbona waga mimi naheshimu maamuzi yako? Muda mwingi ukiwa unafanya kazi zako nikikufuata nikikwambia twende tukalale, unanijibu kwamba bado upo busy. Na mimi leo naangalia movie. Usiku mwema.